Nashukuru mwenyekiti wangu Dr. Mshindo Msolla, nakushukuru sana mwenyekiti wangu wa kamati ya mabadiliko ya mfumo kakaangu mwanasheria msomi Alex Mgongolwa, kaimu katibu mkuu kakaangu Haji, Mr. Senzo mwamba kabisa, Haji Arafat Haji mjumbe wa kamati ya utendaji ya Yanga, wazee wangu mliokuwa nyuma huku. Leo ni siku kubwa sana katika historia ya klabu yetu ya Yanga, na nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuhakikisha kwamba tumefika hapa leo tukiwa na afya njema, na yale ambayo yamekuwa yakizungumzwa muda mrefu leo yanakwenda kutimia. Nichukue muda huu pia kuwashukuru kamati ya utendaji ya Yanga kwa kutuamini sisi, nikiwa hapa kama mjumbe wa kamati ya mabadiliko ya mfumo chini ya mwenyekiti wangu Alex Mgongolwa, lakini pia nikisimama kwa niaba ya kampuni yangu ya GSM katika kuunga mkono ndoto za mwenyekiti wetu Dr. Mshindo Msolla kuelekea kwenye mabadiliko ya mfumo. Wote tunakumbuka moja katika ilani za mwenyekiti wetu ilikuwa ni kufanya mabadiliko katika klabu yetu ya Yanga kutoka kwenye mfumo ambao uko sasa wa uendeshaji wa klabu yetu kwenda kwenye mfumo wa kisasa ambao utakuwa una manufaa makubwa sana kwenye klabu yetu. Kupitia hapo, mwenyekiti wetu aliunda kamati yake ya mabadiliko ya kimfumo ambayo iko chini ya mwanasheria msomi Alex Mgongolwa, na kamati hii ikaanza kufanya kazi yake kubwa ya kutupeleka kwenye wanaita nchi ya ahadi. Baada ya kazi kubwa kufanyika kwenye kamati, sisi kama GSM tuliona pia iko sababu ya kuunga mkono jitihada hizo, na baada ya kupitia wataalam mbalimbali ambao wangeweza kuwa washauri, kama mnakumbuka tulishawahi pia kumleta mtu kutoka Portugal akitokea klabu ya Benfica, lakini pia na wengine wengi ambao inawezekana hatukuwa tumewapa taarifa, lakini tuliona kama wangeweza kutusaidia katika kuleta taaluma hiyo ya mabadiliko ya kimfumo. Lakini baada ya kamati kufanya upembuzi yakinifu, tuliona msaada wa La Liga unaweza kuwa mkubwa kuliko mtu yote katika kutushauri kuelekea kwenye mabadiliko ya kimfumo. Hivyo kamati hii iliingia mkataba na kampuni ya La Liga kwa kushirikiana na Sevilla katika kutupa taaluma ya mabadiliko hayo ya kimfumo. Nakumbuka katika jengo hili miezi kadhaa iliyopita tulisaini mkataba wa kupata huduma ya ushauri wa mabadiliko yetu ya kimfumo. Na huduma hiyo ilikwenda katika hatua ambazo mwenyekiti wangu atakuja kuzielezea vizuri, lakini baada ya kusaini mkataba ule tulikubaliana wale watu watatushauri kwenye mambo kadha wa kadha ya kubadilisha transformation, kufanya transformation ya klabu yetu. Ingawa mradi huo ulionekana ni mkubwa, kamati yetu ilikuja na vipaumbele ambavyo mwenyekiti wangu atavisema. Sina haja ya kwenda kwenye details, lakini niseme tu sisi kama GSM, sisi kama kamati ya mabadiliko ya kimfumo, leo tunakwenda kuandika historia kubwa sana ya kuleta mfumo ambao unatoka kwenye dunia ya kwanza ya soka. Mfumo huu ni mfumo ambao uko wazi, mfumo ambao utaleta maslahi makubwa sana kwenye klabu yetu ya Yanga, na niwahakikishie wanachama na wapenzi wa klabu ya Yanga kwamba mfumo huu utakwenda kuirudisha timu kwenye mikono ya wanachama. Tutapata nafasi ya kuwapa taaluma wanachama wa klabu ya Yanga na wapenzi wa klabu ya Yanga na taifa kwa ujumla. Mfumo huu utakwenda kuirudisha klabu hii kwenye mikono ya wanachama, na wao wanachama ndio watakaokuwa wamiliki halali wa klabu hii kwa wakati wote. Sio tu hivyo, katika transformation yetu hii tuliona kuna mapungufu, naweza kusema pungufu moja kubwa sana kati ya wanachama na wapenzi na klabu yao. Wote tunafahamu Yanga ni timu ambayo ina mashabiki au wapenzi kuliko timu yote Tanzania. Statistics ambazo ziko wazi hazihitaji kufanyiwa utafiti wowote. Klabu hii ndiyo klabu pendwa kuliko yoyote na ndio klabu yenye mafanikio. Lakini kupitia klabu hii tumeona kuna upungufu wa mahusiano kati ya wanachama na klabu yao. Sasa niwahakikishie wanachama, kupitia transformation tunakwenda kujenga daraja, daraja litakalowaunganisha mashabiki na wapenzi wa klabu ya Yanga na klabu yao. Daraja hili litakuwa na two way traffic. Klabu itanufaika na uwepo wa wanachama, lakini wanachama watanufaika kuwepo sehemu ya familia ya klabu ya Yanga.